100% ya watu ambao wanasema wameokoka, asilimia hii 100 sio wote 100% wameokoka. Ngoja nikwambie, usitishwe na mtu anayeingia kanisani kila Jumapili ukafikiri ni mtakatifu au ukafikiri kuwa ameokoka. Na wengi wanafikiri kwamba mtu anapobatizwa tayari ameokoka. Ngoja nikwambie, unaweza ukawa umebatizwa kwa maji mengi, lakini bado usionekane kuwa ni mtakatifu. Kwa sababu gani? Utakatifu kuna mienendo ambayo inatuwakilisha tukusome wewe kuwa ni mtakatifu. Sasa usipoifuata hii mienendo, hata kama umebatizwa, bado haikuwakilishi wewe kuwa kwamba ni mtakatifu. Sasa kwenye hizi 100% naweza nikazigawanya hizi 100% naweza nikazitenga. 70% naweza nikakwambia 70% ya watakatifu wengi wa leo hawaishi maisha matakatifu, bali wanaigiza. Ndio maana nilikwambia kuna watu waliingia kanisani kwa kuigiza utakatifu, walipofika kanisani wakashindwa kuumudu ule utakatifu, wakajikuta wanatoka kwenye channel ya utakatifu. Kwa mtu kuingia kanisani sio kitendo au sio kielelezo cha kutuwakilisha sisi kuwa ameokoka. Anaweza kawa anaingia kanisani na anaweza kawa amebatizwa, lakini kama hajaamua kuishi maisha matakatifu, yani tuseme anaweza kawa kama vile anasindikiza kitu fulani, lakini yeye hayupo kwenye orodha ya watakatifu. Sasa tunaamini watu ambao wameokoka wote ni watakatifu. Katika maisha haya tulionayo au dunia hii tulionayo, watakatifu ni 30% tu, lakini 70% sio watakatifu. 70% ni wale ambao wanaingia kanisani kujiliwaza. Wapo kanisani, wanasali, wanaimba, wanamtukuza Mungu, lakini utakatifu wa nje ni tofauti na utakatifu wa kanisani. Ndio maana leo tunaona tuna vijana kanisani, lakini hawa vijana wanapokuwa kanisani ni watakatifu sana, lakini watoke nje ya kanisa, unakuta huyu anashabikia Simba, unakuta huyu anashabikia Yanga, unakuta huyu sijui ka Mayele kafanyeje, unakuta huyu yani huyu ni mtu ambaye yupo kanisani, lakini maisha sasa ya nje hayamwakilishi utakatifu. Wamama, mpo kanisani mnaimba, mnapiga vigelegele vizuri kabisa, lakini mkitoka nje ya kanisa vile vigelegele tena havilii mitaani, bali mdomo ndo unapepeta umbea. Wakina baba, mkiwa kanisani mnaonekana ni wastaarabu wazuri kabisa, lakini tukitoka tu nje ya kanisa ndo wa kwanza kutongoza. Wadada mliopo kanisani, mkiwa kanisani mnajilemba vizuri kabisa, mnavaa nguo za heshima wakati mwingine, lakini mkitoka nje ya kanisa mnaanza kutuvalia vimini. Utakatifu sio kanisani. Ngoja nikufundishe hapa. Utakatifu sio kanisani, utakatifu ni mtaani. Kwani Yesu wakati anasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu, hivi ulifikiri anasema habari ya kanisani kwamba watu watakuwa wanatutazama tu kanisani? Alikuwa anamaanisha chumvi yetu ionekane kwa watu wengine kule, nuru ionekane kwa watu wa mtaani, sio tuliopo kanisani. Sasa kizazi hiki kinaamini utakatifu ni kanisani, lakini mtaani hakiamini. Na ngoja nikwambie, Yesu wako anatambulika nje ya kanisa, sio kanisani. Yaani kama wewe unaamini utakatifu wako upo kanisani tu, yaani wewe utakatifu wako upo kanisani, unajidanganya. Utakatifu wako upo nje ya kanisa. Watu wanamsomaje Yesu wako? Yaani kanisani tunaingia tu kuongeza vitu, ili tukavifikishe kule kwa wale ambao hawajaokoka. Sasa tuna watu ambao wanaingia kanisani ili kusema kwamba wanaingia kanisani kujionyesha siku hiyo kwamba ni mtakatifu. Sasa mabinti, mnaingia kanisani vizuri kabisa, mnamwabudu Mungu, mnasali vizuri kabisa, lakini kitendo cha kutoka nje ya kanisa umeshabadilika. Utakutana wewe umevaa suruali, utakutana wewe umevaa vimini, utakutana wewe upo nusu uchi, alafu ndio sorwa kwaya. Ni maajabu haya. Lakini ndio kizazi tulicho nacho, hakiamini utakatifu nje, kinaamini utakatifu umo kanisani tu. Sasa hivi ni vitu hatari sana kwenye maisha ya wokovu, ni vitu ambavyo vinalifanya kanisa lisiheshimiwe na watu ambao hawajaokoka, kwa sababu mtu aliyeokoka havutiwi kwa kanisa, bali anavutiwa na watu waliopo ndani ya kanisa, maisha yao ya nje yakoje. Ukiwa na maisha mazuri yanayomwakilisha Yesu, hata yule ambaye hajaokoka atatamani kuokoka, hata kama hujaenda ukamhubiria Injili kwa kinywa chako, lakini kupitia matendo na muonekano wako wa utakatifu nje ya kanisa ndicho kitakachomfanya yeye aje kanisani. Sasa hatuamini utakatifu nje, bali tunaamini utakatifu upo tu kanisani. Kuna vitu ambavyo pia ni hatari sana kwenye maisha ya wokovu. Maisha ya wokovu yanahitaji umakini wa hali ya juu sana. Maisha ya wokovu yanahitaji kutulia ili kumsikiliza Roho Mtakatifu anasema. Kwenye wokovu, kitu kingine ambacho unatakiwa uwe nacho makini sana, wewe ambaye umeokoka, unahitaji baraka za Mungu zitimie kwenye maisha yako. Unahitaji ufike kwenye level ile ambayo unataka ufike, na kweli hiyo level umeandikiwa na ndio ndoto zako ufike level fulani, lakini kwa nini haufiki? Kwa nini haufiki kwenye hizo level? Kuna mahali ambapo unapakosea kwenye wokovu. Ngoja nikwambie, Mungu ana kanuni. Mungu sio wa kukurupuka. Mungu ana kanuni yake. Sasa ukienda nje ya kanuni ya Mungu, basi utapishana na muujiza wako. Kwenye maisha ya wokovu, watu ambao pia ni hatari, ingawa huko nyuma nimeshafundisha watu wasiopenda ibada na kadhalika, watu wanaopenda dunia, lakini kuna huyu mtu pia ni hatari kwenye maisha ya wokovu, ambaye ameokoka, anahitaji kupata baraka kwa Mungu, lakini huu mlango unamzuia yeye asiweze kupata baraka kwa Mungu. Huyu mtu ni hatari sana, au kama ndo wewe basi elewa upo kwenye hatari sana kwenye maisha ya wokovu. Kama umeokoka, lazima utengeneze kwanza. Kwenye maisha ya wokovu, kitu kingine ambacho ni hatari sana ni kutokutoa sadaka. Kutokutoa sadaka kwa wewe mtakatifu, kwanza unajizibia milango yako, uchumi wako hautapanda level yeyote, biashara, yani hakuna kitu ambacho kitainuka kama wewe sio mtoaji. Ngoja nikwambie, kuna siri kubwa sana kwenye utoaji, kuna siri kubwa sana kwenye utoaji, lakini kuna mlango mkubwa sana wa baraka zako kwenye utoaji. Na wengi tumekuwa tukipishana na muujiza kwa kutokuwa watu watoaji. Mungu anaachilia baraka pale anapoona kwamba huyu mtu hata nikimpa pesa najua atasaidia kwenye mambo ya kimungu. Kwa Mungu anafungua mlango, unakipata kile unachokihitaji, lakini kwa sababu Mungu ameshachunguza moyo wako, ameshajua kwamba huyu hata kama nikimpatia pesa hii atasaidia sehemu fulani, atasaidia watu wagonjwa, atasaidia. Kwa Mungu anafungua mlango, lakini kama wewe sio mtoaji, ni sawa na kazi bure.
Tumekuwa tukipishana na baraka zetu, tumekuwa tukipishana na miujiza yetu kwa kutokuwa watoaji. Na huyo ni mtu ni hatari sana, kutokuwa mtoaji. Unaiba zabihu, unaiba fungu la kumi, unaiba sijui, unaiba sadaka, hautoi. Sasa kama hautoi hata fungu la kumi, unataka kuniambia wewe biashara yako itainukaje? Hutoi hata fungu la kumi, utapandishwa lini cheo? Kwa sababu Mungu anataka aone fungu lako, anataka aone dhabihu yako, alafu Mungu ndo atende kwenye maisha yako kupitia kile unachokitoa. Na ndio maana Waswahili wakaenda mbali sana, nipe nikupe. Yesu anaangalia, Yesu Mungu anatazama, anaona mtu fulani ni mtoaji, anaamua kumbariki ili akawasaidia na watu wengine kule. Ila sasa tumekuwa tukisikia huu wachungaji wanapenda sadaka, huu wachungaji wenyewe sijui kitu gani, mambo mengi sana. Lakini ngoja nikwambie, wewe kama sio mtoaji, wewe ni hatari sana kwenye maisha ya wokovu. Hivi ulishawahi kuona wapi kitu tu kinatokea bila kukigalamikia? Hauwezi ukapata kitu bila kukigalamikia, lazima ukipambanie. Hivyo hivyo hata baraka za Bwana hauwezi ukazipata baraka kama wewe sio mtoaji. Tutadanganyana. Usaidie wajane, usaidie yatima, usaidie watu wasiojiweza. Uende hata hospitalini ukawasaidia tu watu, ukawasaidia tu watu, hawendi. Alafu nahitaji baraka kutoka kwa Bwana, alafu nahitaji Mungu afungue milango ya biashara wakati wewe sio mtoaji. Mungu anajua ili hata kama nikilipa halitusaidia kitu chochote. Ndo hasara au ndo hatari ya mtu ambaye ameokoka alafu sio mtoaji. Zaka ina nguvu, sadaka ina nguvu. Yaani kuna wakati unajiuliza kwa nini unawezaje kuingia kanisani usitoe sadaka? Anyway, acha tuangalie maandiko hapa. Angalia maandiko kwenye kitabu kile cha Methali, kwenye kitabu kile cha Methali ile sura yake ya 3 na ule mstari wake wa 9. Methali sura ya 3 na ule mstari wake wa 9. Maandiko matakatifu yanasema, mstari wa 9, maandiko matakatifu yanasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Nitaurudia. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Mheshimu Bwana kwa mali zako. Mheshimu Mungu kupitia mali aliyokupa. Mtolee Mungu hiyo mali ambayo Mungu amekupa, wasaidie na watu wengine. Uone kama Mungu atakuacha kama jinsi ulivyo. Wewe muumini, jirani amekuja na analalamika, anahitaji 5,000 tu akalisha familia, na wewe 5,000 ipo ndani, na wewe mahitaji yako yote yamekamilika. Ukimnyima huyu mtakatifu, ukimnyima huyu, wewe umejifungia kitu kwenye maisha yako. Kwenye ulimwengu wa roho umejizimia kitu, umejizimia. Sasa tunawezaje kupata baraka kama sisi sio watoaji? Tunawezaje kwenda kupiga magoti kwa Mungu, fungua milango ya pesa, wakati wewe sio mtoaji?
Ukifanya hivyo, Mungu atajaza baraka kwenye maisha yako. Mungu atajaza vitu ambavyo yaani ulikuwa unaviwaza utavipata lini. Kumbe ni mlango ambao ulikuwa umejizibia wewe mwenyewe, mlango wa kutokutoa sadaka. Na leo watu wanaingia kanisani hawatoi sadaka, na hata kama wakitoa sadaka wanatoa kidogo sana, 500. Baba mzima unatoa sadaka ya 500. Mungu atuhurumie. Kitabu kile cha Malaki sura ya 3 mstari wa 9. Ninyi mmelaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam, taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwepo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Tukamjaribu Bwana kwa njia ya sadaka, tukamjaribu Bwana kwa njia ya matoleo, tukamjaribu Bwana kwa njia ya fungu la kumi, alafu tuone Mungu kama atafungua. Mungu anasema atatufungulia milango ya mbinguni, alafu baraka, tutamiminiwa baraka, tutakuwa watu wengine tukimjaribu kwa njia ya matoleo. Tupeleke chakula ghalani, matoleo ya kwetu tuyatoe, tuyapeleke, afu Bwana atafungua milango ya mbinguni. Kama ni pesa zitakuja, kama ni kila kitu ambacho unakitoa kitaongezeka. Lakini kizazi hiki swala la kutoa, yupo tayari ana buku anaichinji mpaka anapata 200, alafu anaenda kutoa sadaka. Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana, atusaidie sana. Tujifunze kuwa watoaji, tumtolee Bwana na Bwana atafungua milango ya baraka zetu. Mungu awabariki sana. Amen.